Kocha mpya wa klabu ya Yanga Luis Eymael ameonyesha kutofurahishwa na waamuzi wa mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC uliopelekea kufungwa kwa bao 1-0 jana Jumapili Januari 19. Mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa umeshuhudia Yanga ikipoteza mchezo wa pili mfululizo chini ya kocha huyo katika ligi kuu. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Eymael amesema kitendo alichofanyiwa na mwamuzi wa kati cha kukataa kumpa mkono amekitafsiri kama ni ubaguzi dhidi yake, namnukuu, "Nataka nizungumze suala la waamuzi. Kweli ile ni kadi nyekundu, lakini kabla mchezaji wa Azam hajafanyiwa madhambi alimvamia mchezaji wa Yanga. Mwamuzi wa pembeni alikuwepo pale, lakini akasema hakuona kitu. Mwamuzi akaja kwangu kunipa kadi ya njano, nikampa mkono, lakini akaukataa. Kwa nini mko hapa? Ni kwa sababu mimi ni mzungu? Ni ubaguzi dhidi ya watu weupe? Kiukweli nimefadhaika sana," amesema Eymael. "Kwa hali hii ilivyo, ninafikiria juu ya hatima yangu hapa. Nitaongea na kamati juu ya hatima yangu. Siridhishwi kinachoendelea hapa. Sizungumzii juu ya Azam FC bali nazungumzia juu ya vitu hivi vingine vinavyoendelea kwenye mchezo, ameongeza. Kuhusiana na mchezo kiufundi, kocha Eymael amesema kuwa bahati haikuwa upande wao katika mchezo huo, kwani walicheza vizuri kipindi cha kwanza na kutengeneza nafasi za kutosha, lakini hazikuzaa matunda na mwisho wakafungwa bao ambalo amesema hakuelewa limetokea vipi. Kocha huyo sasa amepoteza mechi mbili mfululizo katika ligi akifungwa jumla ya magoli 4 huku timu yake ikiwa haijafunga bao lolote katika mechi hizo ilizofungwa.